Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapa mna kero, kituo cha polisi hakuna. Ni kweli? Jengo liko sehemu gani? Hapo posta ni mbali. Tutoke hapa mguu na njia mpaka kwenye kituo cha polisi, na tukafike pale, ikiwezekana tupige harambee na mimi naiongoza, au mnasemaje?
Kwa mshikamano huu inawezekana tukachanga na tukapata pesa ya kuinua serikali ikatukuta pahala tumepiga hatua. Wangapi wananiambia hiyo inawezekana? Punga mkono namna hii. Uhalifu haukubaliki, ujambazi haukubaliki, wizi haukubaliki, unyanyasaji kwa mama zetu na dada zetu haukubaliki. Bila ya kituo cha polisi tutakuwa tunafanya mchezo. Lakini pia kituo cha polisi ni kituo cha mafunzo. Lakini tukisikia umeacha mtoto wako asiende shule, unakuja mara moja hapa kuwasiliana na ndugu zetu wa usalama. Tuko pamoja. Tukisikia umepiga mkeo, mkeo unatakiwa umpende wewe, wacha maneno yako. Unakuja hapo unapumzika, kesho umeelewa kwa nini unatakiwa kumpenda mke wako. Wanaume oye! Ndio. Haya twende, haya twende. 2000, 2000. Shilingi ngapi? 10,000. Piga makofi. Haya, mwingine. Haya, asante sana, Mungu awabariki. Jina lako? Mzee 5,000 hapa. Haya. 1,000, piga makofi. Wewe acha uchawi, piga makofi. Ubarikiwe mama, 1,000, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Buku buku zinatiririka, piga makofi, buku mbili. Piga makofi, piga makofi.
Tutachangia milioni 3.
Punga namna hii, punga namna hii. Punga namna hii. Milioni 3 kutoka kwa ofisi ya mbunge.
Chama cha Mapinduzi mkoa tutatoa mifuko 20 ya simenti.
Woyo! CCM mkoa, mifuko 20 ya simenti, makofi mengi kwao. Kama kuna wawakilishi wa Chadema katika harambee hii ya kujenga kituo cha polisi hapa Usangi, naomba wajitokeze. Mnatoa shilingi ngapi? Chadema wako hapa? ACT Wazalendo
Wamefulia au marehemu hao.
Basi vyama vyote vya mtandaoni kuna mchango. Mama yangu, tumefanikiwa kupata madebe 15 ya kokoto, mifuko ya simenti 75, jumla ahadi na taslimu 3,797,000. Naomba mjipongeze. Wananchi msilale, bado mapambano. Bado mapambano, mapambano. Ale oye!
Leo tulifika hapa katika eneo la chuo cha chama Ihemi. Hiki ni chuo cha chama ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu sana. Kilianza kuwa kituo cha vijana wa nchi zilizokuwa kwenye mapambano ya ukombozi mwa kusini mwa Afrika, na baadaye Chama cha Mapinduzi kilikitumia eneo hili kwa ajili ya mafunzo ya viongozi, makada na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mtendaji wetu mkuu wa chama ndugu Bashiru Ali Kakulwa, eneo hili sasa tunalifanyia mageuzi makubwa kabisa, mageuzi ambayo yatabadilisha matumizi ya kidesturi ya eneo hili la Ihemi na kulifanya eneo hili kuwa kitovu cha ubobezi wa mafunzo ya wanachama, ukada na uongozi, na tukiangazia sana katika namna ambavyo tunaandaa vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi kushika hatamu za uongozi sasa na katika siku zinazokuja.
Mimi kwanza nitoe pongezi kwa Chama cha Mapinduzi na pia kwa Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi alivyoleta mabadiliko katika chama. Sisi ambao tumekulia kwenye Chama cha Mapinduzi tunajua changes hizi za wanasema action oriented zinasaidia sana. Kwa hiyo kutembelea kwako chuo hapa kama mkuu, nadhani umejifunza vitu vingi. Sisi katika mkoa wetu wa Iringa, chuo hiki ni kichuo muhimu sana katika maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Iringa.
Asante ndugu mwenezi, kwanza nikushukuru wewe binafsi kwa kuja kuona kinachoendelea Ihemi, lakini pia nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu hata huu ukarabati unaoona hapa fedha zimetoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa tumeanza ukarabati wa awali wiki iliyopita na tunafanya ukarabati wa kila jengo lililoko mahali hapa, ukumbi wa madarasa, mabweni, vyoo, kila kitu, na tunajenga vyoo vingine vipya, na tunafikiri mpaka tarehe 25 mwezi huu kwa phase 1 tutakuwa tumemaliza, kwa sababu katibu mkuu wa chama aliagiza kwamba mwezi huu tumalize ili kuanzia Julai mafunzo yaanze ya awali. Na mimi nikuhakikishie ndugu mwenezi, kama kuna ratiba mlipanga, kama kuna chochote kilipangwa kwa ajili ya mafunzo, by July just start, kila kitu hapa kitakuwa tayari.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunakushukuru sana katibu wa NEC siasa, itikadi na uenezi taifa. Na kwa kweli tunachofarijika sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa ni namna ambavyo umejionea, na sasa hivi hata kule vikao vya kitaifa vikao vinaendelea, na kwa kuwa wewe katika idara yako ya siasa, itikadi na uenezi ni mtu ambaye unasimamia mafunzo, nafikiri sasa umeliona eneo lako mahususi kwa ajili ya kufanya mafunzo na umeridhika nalo. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa pongezi kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Komredi Daktari Bashiru Ali Kakurwa kwa namna ambavyo yeye kama mwenyekiti wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi Taifa ameweza kuwa coordinator mzuri, ameweza kuhakikisha ana coordinate haya mambo na yanarudi kwa wakati mfupi zaidi. Binafsi ni kushukuru sana, ni shukuru sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi Taifa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wote wa chama katika ngazi ya mkoa na wilaya ya Iringa kwa namna ambavyo katika kuliendea lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi katika kuzihuisha swala zima la elimu, basi namna ambavyo tumeweza kushirikiana na nyinyi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.